Hey guys, it's Sechelela Mazanda ndani ya Urban Fresh.
Ndani ya Urban Fresh leo, Rihanna ametangaza ujio wa perfume yake mpya ambayo itaitwa Fenty Perfume. Alishare picha kwenye page yake ya Instagram huku tarehe rasmi ya kutoka kwa bidhaa hiyo ikiwa bado haijawekwa wazi. Mashabiki wataweza kupata sample ya perfume hiyo kwa dola za Kimarekani 40 sawa na shilingi 92,000 za Kitanzania kwenye mtandao wake wa Fenty Beauty. Kampuni yake ya urembo inazidi kukua na ilimtengenezea kiasi cha dola milioni 100 za Kimarekani sawa na shilingi bilioni 200 na milioni 300 za Kitanzania ndani ya siku 40 za kwanza tangu afungue kampuni hiyo. Rihanna alifungua Fenty Beauty mwaka 2017 na akafungua Fenty Skin mwaka 2020 na ilielezwa kuwa ana mpango wa kufungua Fenty Hair siku za mbeleni. Anyway, on to the next story. Ni msanii kutoka Canada Post Malone ametangaza kurudi kwa tour yake ya mziki wake tangu alipositisha tour hiyo mwaka jana kutokana na ugonjwa wa COVID-19. Amesema tour hiyo itaanza tarehe 30 hadi 31 mwezi wa 10 na katika jiji la Texas katika kiwanja cha AT&T. Tour hiyo ilianza mwaka 2018 na wasanii ambao walishawahi kufanya performs kwenye tour ya msanii huyo ni Travis Scott, Meek Mill, Tyler the Creator, Pharrell Williams, Doja Cat na wengine kibao. Anyway, the last but not least, msanii Young Thug amesema moja ya ndoto zake ni kuwa mtu mweusi tajiri zaidi duniani. And yes, Thug alisema hayo wakati akifanyiwa interview mara baada ya kufanya cover magazine ya Rolling Stone nchini Marekani. And Thug ambaye anamiliki music label amesema kuwa atafuata nyayo za Jay-Z and Kanye West kwa sababu msanii huyu anafanya mziki lakini pia huwa anajihusisha na masuala ya fashion. Kwenye lebo yake ana wasanii wengi na wakubwa ni kama Lil Kid na Gunna. Anyway, that was Urban Fresh today. It's me, your girl, Sechelela Mazanda. Don't forget to subscribe on our YouTube channel. Just press the button and shout out to Billy Store ambaye ananipiga pamba za t-shirt kali kali. So yeah, and that was it. That's a wrap and we out.